Naongea na wewe, hii ni Hii ni Hii ni nini?
Mwisho. Mwisho. Mwisho.
Mwisho. Si umenielewa vizuri? Umenielewa? Nimemaliza, pita hivi. Oya wewe. Unaacha kwenda kupika hapa, unaacha kwenda kupika unakalisha kalisha mananili yako, mnaanza kupiga piga story za ajabu ajabu. Pigeni basi hata story za kusema watu leo na wanaume matajiri. Boya wewe. Rudia tena. Shumpa mwanga.
Rafiki yangu wewe. Karibu
Kaka alikataa huo tena.
Ah, basi. Za huko toka. Karibu.
Dada, Kemaneko nimemkuta.
Kemaneko ameenda shambani. Vipi, mbona na maji?
Nimekuletea.
Umeniletea mimi? Asante mdogo wangu. Yaani wewe unafaa ungekuwa wifi yangu kabisa.
Wewe kakako alikataa.
Eh, basi mdogo wangu. Sogea huko
Sasa nikusaidie kwanza.
Sitakuchosha.
Amna.
Haya. Maana wageni njoo wenyeji tupone. Niko humu ndani ya kuja sasa. Wamfanya usafi mpaka huko? Aisee. Leo atafurahije. Haya, karibu.
Asante. Mimi dada, nataka niende.
Nataka kuenda. Mbona mapema sana?
Eh, kaka mkali.
Kaka naye. Basi sawa. Mimi nakukaribisha sana, asante sana. Ufike salama eti.
Haya.
Eh.
Dada bana, hadi sasa hivi kalala tu. Nyambacha. We Rosa. Rosa.
Be.
Hadi aidha naita jina lako la ukoo usikii bana. Hadi sasa hivi dada.
Ah, nilale mpaka sasa hivi mimi. Kwa naangalia haya, nataka nipande nini unajua?
Mapiga nini?
Maboga.
Ah.
Sio nahangaika mdogo wangu kwenda mpaka huko bondeni mbali. Nikipanda hapa karibu na chuma tu naleta tunapika tunakula. Tuna matole.
Ah. Vizuri. Dada. Asante baneti.
Asante yani.
Ah, dada mimi nimependa tu jinsi ulivyonifanyia mambo yako leo, mimi nimefurahi.
Nini sasa asante hiyo hivi?
Sasa dada pale hivyo na leo pameng'aa, ndani umefagia.
Ah, unazungumzia usafi?
Eh.
Sasa hivi tu ametoka nani Zawadi.
Ai.
Amekuja hapa, akanikuta nafagia fagia hapa akanisaidia naingia tu ndani. Kokota ameshafanya usafi mpaka huko kwako.
Acha basi. Maana dada nataka kuniambia dada amekuja hapa.
Amekuja hapa tena mmepishana, umekuja na hii njia.
Eh.
Amepita hapa.
Eh.
Sasa hivi tu ninavyoongea hivi ndo ametoka.
Alafu dada bana, acha basi masiara.
Hey. Ish. Mimi na utani na wewe.
Eh. Kweli.
Hey, amekuja akaniletea na maji.
Ungemwambia hata nisubiria hata kidogo tu dada jamani.
Wewe ongoza sasa hivi atakuwa karibu tu. Amepita hapa hapa.
Haya bana.
Odi. Odi.
Karibu. Hey, karibu mdogo wangu.
Asante. Shikamoo dada.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Karibu.
Asante.
Eh.
Dada, Kemaneko nimemkuta.
Be. Kemaneko. Kemaneko yuko ndani mwake humo. Kamuone tu yumo humo ndani.
Hai.
Haya.
Mbona ama njia na maana huyo ni njia au? Eh? Umetoka wapi saa hizi?
Wakina Amina.
Akina Amina ongo. Yeye unamwacha bi mkubwa maomboya afagie yeye akupikie wewe akoshe vyombo wewe huko huko unazurura, si ndio? Sema nini? Oya, ni onyo la kutolea hii.
Kaka, kwani hujavaa shati?
Eh?
Kwani hujavaa shati?
Kwa nini nakuhusu shati? Mimi naishi kijimentali. Nyinyi sisi naishi kishuga mami, mimi naishi kijimentali, yani kikonki ile oya oya. Sema nini ujue? Nakupa onyo kuanzia siku unazula zulula. So bi mkubwa yuko maomboya apike yeye, aoshe vyombo, yani kila kitu yeye, afu huko unazurura. Umenielewa mpaka hapo? Unyama? Eh, unyama mwingi.
Unasikia sasa? Kwa jinsi maisha yanavyoenda ni furaha sana mkiwa wawili kama jinsi tulivyo afu mnapendana. Ila ni vibaya sana kama akija kutokea mtu akatengeneza mahusiano kwa mwenzake akawa magumu. Mfano, mimi na wewe mmoja kati yetu nikakuacha ama ukaniacha. Inauma hiyo. Unajua mimi sijaipendwa eh? Ndio nimependwa mara ya kwanza.
Kweli.
Ni inafika stage hadi najiuliza sijui kwa nini nimependwa kiasi hiki. Au nadanganywa?
Hamna, nakupenda kweli.
Nani yuko nyumbani?
Yupo mama nyumbani. Sasa mbona hujafunga vishikizo na wewe unatembea? Unataka kunionyesha kama ulivyonionyesha jana. Sawa.
Umeshaanza masiala yako eti.
Nataka nikuchungulie. Basi ngoja nikuchungulie. Wewe unafunga vishikizo, nitakuwa nachungulia kila sehemu tunapokutana. Ah, niambie.
Yaani jana unajua kaka amenipiga.
Alikupiga. Alikupiga alikuwa anakuchimba biti. Kaka anakupiga. Usiniambie kaka akupigaje rafiki yangu.
Wewe kakangu huyo ananipiga. Jana yani amenipiga kweli.
Ulikuta?
Nilichelewa kurudi nyumbani labda tukanana.
Ah. Mkutana naye. Na nilichelewa kwa na nilikwambia wahi nyumbani ukasema
Hapa unajua nini? Hapa natakiwa nikatafute kuni mimi niende nyumbani. Nikichelewa tu nikimkuta kaka amekuja atanipiga.
Ugomvi unaanza upya. Kweli. Lakini unanipenda? Basi sawa, nitafurahia kama utaendelea kunipenda.
Haya.
Raha eh? Vizuri. Fanya hivi, nataka kukata kuni.
Eh.
Ah, twende nikusindikize.
Haya.
Nikusaidie kukata. Ai.
Wewe.
Tanifanya kijana mwenzako mimi huyo. Hapo ulivyo mzito unakuwa unanitesa inuka. Kwa sababu mwenyewe.
Ah, twende.
Zawadi.
Be.
Hii ni zawadi ambayo nimeshushwa na Mwenyezi Mungu kutoka juu eh. Nimetoa mtu gift. Eh? La sana.
Okay.
Hamna noma.
Ah.
Cheza mwanangu bana hapa chapa.
Huyu mtoto ada si anataka pesa ngwa na kweli anachia.
Kwa mwanangu wewe.
Oya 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 oya, magwala haya hapa mjomba.
Ui kama kawa babu.
Kama kwa kazuzu nakubali jeshi langu.
Fresh babu. Ah mwanangu unyama. Au sio? Pia sana. Karibu mwanangu kwanza eti hivi hapa mchezoni. Si unajua mwanangu bana si kitaa mwanangu bana si hapa muda mwingine tunapotezana.
Au sio?
Cheza mwanangu hapo jembe kaka.
Hivyo. Oya, sikilizeni sasa, kuna mipango hapa. Au vipi? Muone naleta mipango shampwedo.
Karibu babu mwanangu hapa kijiwe nini mwanangu bana hapa tunapoteza poteza.
Mipango shampwedo. Oya, mnapoongea na mimi mnatulia kwanza. Vipi mnashindwa kuongea na mimi au? Ombwela mbwela sana ongo. Sikia oya, kuna michangulo hapa nimeona mifukoni. Waoni tuishi au vipi wanangu? Au vipi amuitikii ongo?
Na vipi babu mwanangu? Oya.
Sikia.
Namuelewa mwanangu hapa msela
Kuna mishwade mshwade mkononi nimeona naweka mifukoni hapa. Waoni tuishi afu jioni ni
mwanangu tena
michangulo mwanangu tuishi.
Kezi sana. Karibu mwanangu hapa kijiwe nini mwanangu.
Sio kijiweni toa hela tuishi. Nyie si masela zangu.
Alafu nasikia
Njoo hapa kwanza, unaenda wapi?
Sio naenda wapi sasa?
Sasa leta mpunga oya.
oh, kuna jambo, kuna jambo.
Tulia kwanza mjuba hapo babu.
Vipi mwanangu eti kwanza eti hivi unamuelewa
Toa mpunga huko babu. Oya, toa mpunga mwana, unataka ni change au? Wewe mnachezea kabla mnachezea hadi hata na pesa. Mwanangu pesa mwanangu ni ya Kitanzania, afu yenyewe kuchafuliwa kizembe kiboya hivyo.
Sikia.
Kwa mnaidharau hela au vipi?
Hivi unamuelewa mwanangu?
Boss, nasema toa hela au?
Bagani babu?
Wewe boya wewe, sasa toa hela afu sina mazoea na hata siku moja mwanangu. Sina mazoea na hata siku moja. Alafu mimi ni ngada yani. Oya, tulia wewe, tulia hapo. Wachumba ni nyinyi. Leta hela hiyo. Keni, shikeni buku mkaishi hapa. Shika buku hii hapa. Sasa je, maisha si ndo hayo. Nyinyi mnachezea pesa ya Kitanzania. Wewe unasemaje? Mpaka unaonyesha vidole. Ndio mjomba, hamna kinchi yako hapa. Boya wewe.
Mwanangu. Hivi unamjua mwanangu?
Tulia basi mwanangu, unachukua hela hapo unakuja unaleta kuzingua nini sasa?
Mwanangu sikiliza mwanangu eti. Wasikiliza, hizo ni hela babu.
Wewe nachukuliwa hapo mwenyewe nacheza hapo nataka niue show hapo wewe unakuja kuchukua hela.
Hizo ni hela babu. Oh, mwanangu we, huyu muuni wenu mwanangu.
Kwa ile change tunafanyaje?
Mmenichezea mwanangu nyie game.
Wewe unajua naye, wewe unajua naye, wewe unajua naye, wewe unajua naye,
Mwanangu mpaka mnapewa mwanangu nyie buku babu.
Hebu leteni hilo buku.
wewe unajua naye,
Au sio maisha baba.
Leta hilo buku.
wewe unajua naye. Wala usije ukazingua bana, huyu hapa anazingua ujue. Mimi mwenyewe nishampiga mpaka buku tano, sijui buku tano hiyo si buku nne.
Basi
Nimempiga hapa yani mimi naachia buku ni aje sasa?
mida mwanangu, taonana kitaa.
Sio kweli hapo wewe ujue nini? Acha niyaushe mlango, mimi nitakuja nikaushe mbaya ujue. Mimi nitakuja nikaushe mbaya ujue. Hapo ujue wewe ndio sababu na wenzangu mimi nitakuja kufanya mbaya. Mimi mwenyewe mtu mbaya hapa. Mimi mwenyewe gangster zaidi aliyekuja hapa hivi wewe utakuharibu. Unaleta habari gani sasa na mchezo hapa?
Dada. Dada. Samahani, njoo mara moja.
Mimi?
Eh, njoo mara moja. Samahani lakini.
Haya.
Kwema.
Kwema.
Habari za nyumbani?
Salama.
Samahani dadangu. Kwa jina naitwa Cosmas. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Amina.
Amina. Amina, samahani kwanza kwa usumbufu. Bila shaka nimekuita hapa na machache ya kuongea na wewe. Kuna siku fulani hivi niwakuta kule bondeni bondeni, tulikuwa tukapishana nanyi. Kulikuwa na dada hivi mfupi mfupi hivi, yaani kimo chake kama futi 5 hivi na inchi kadhaa. Mlikuwa mnatokea kama sehemu sijajua mlikokuwa mnatoka lakini.
Ah, unamzungumzia Zawadi?
Mnaitwa Zawadi?
Ndio.
Ah, wow. Hivi unaweza kunisaidia naweza nikampata wapi dada?
Kuonana na Zawadi ni ngumu kwa sababu kakake ni mkorofi sana.
Ah. I say ninachohitaji, hebu nisaidie angalau nionane naye na machache ya kuongea naye.
Sawa, mimi nitakupeleka ila kakake akikukuta mimi simu.
Dada, ninachoomba kuhusu swala la kaka yake, nitajua namna ya kulimaliza, lakini kwa hili naomba tu nisaidie ni angalau tu niongee naye kwa sababu kitu nilicho nacho yani inabidi lazima nionane naye.
Sawa, tena nakupeleka.
Tunaenda kwa pikipiki?
Ah, maana ni hapo unapita tu njia kwa mbele kidogo.
Hamna wezi huko?
Hapana, mtaani kwetu ni wastaarabu sana.
Ah, basi tuongezane.